Dr. Nchimbi afunga ofisi ya Chadema. Sasa ofisi tabaki na nani? Kama mwenyekiti wa wilaya amejiunga na CCM, katibu amejiunga na CCM,
Viongozi wakuu, katibu,
Ndiyo.
wanachama
wanachama zaidi ya 60 wamejiunga na CCM, hapo pana ofisi hapo?
na hao wanachama hao labda kama wameshindwa kufafanua, inawezekana wako viongozi wa mbalimbali wa chama, wa kata, wilaya, mtaa.
Mbalimbali wa chini chini wale, ndio
Ukisikiliza pia maelezo ya ambao huwa wanahama chama,
ndio
Ndio.
chama kimoja kwenda chama kingine, yale maelezo mimi sijawahi kuyaelewa.
kingine. We mbona wanaongeaga vizuri tu, mepesi.
Huwa wanaleta maelezo ambayo
Hayashibishi watu.
hayana ujazo ambao unaweza kunishawishi kwamba nikaona okay, kweli alikuwa na hiyo haki ya kuhama chama kimoja kwenda chama kingine.
Yaani kesi ya ng'ombe wao wanajitetea utetezi wa kesi ya kuku.
Yeah.
Ni nani binafsi ambaye amewahi kuhama ambapo akakupa maelezo yako ukuridhika nao?
Hadi wengi sana, wengi kabisa. Yeah.
Mimi kuna mtu mmoja
Profesa Kitila Mkumbo
na yule profesa yule naye hakukushibisha kwa maelezo aliyoyatoa.
hakunishawishi. Yeah.
Mimi nitakutajia mmoja ambaye aliwahi toa maelezo ambayo kwa kweli niliyaelewa kupita mfano.
Ndio. Ulielewa? Ndio. Ni nani?
Siku moja alikihama chama chake alichoanzia maisha, si mwingine ni mzee wetu kwa sasa ni marehemu Edward Ngoyai Lowassa, akajiunga na Chadema.
Ndio. Na Chadema. Ndio.
Siku anayorudi CCM alitoa maelezo, nilishiba sana.
Ndio.
Ilikuwa ni sentensi moja tu, nimerudi
Rudi nyumbani.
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 Sasa sikiliza hii, nilikuwa najaribu kunukuu kile ambacho kimezungumzwa na moja kati ya wanachama wa Chadema ambao wamehama Chadema kwenda CCM.
CCM.
Anasema tulikuwa tunaenda Mwanza siku mbili kwa ubovu wa barabara.
Kabisa.
Leo tunaenda na kurudi. Lazima tuseme ukweli, CCM imefanya kazi, lakini wenzetu wamebakia kusema uongo na kututumia vibaya. Kuna wabunge wa COVID-19 lakini ndani yake wamo wake zao, halafu huku wanatudanganya. Mwisho kunukuu moja kati ya maelezo ya
Huyo huyo ni
Hiyo
mwanachama ambaye
mwanachama.
ni sababu hiyo.
ni sababu. Kwa hiyo kumbe wanatumika vibaya, au ndio ile kwamba mfamaji
Kwa hiyo
Akosi Sasa anajiokoa bwana.
haishi kutapatapa. Sasa kama hiyo ni sababu, mimi nimwambie tena huyo Mtanzania mwenzangu ambaye sasa hivi anakitumikia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye ni mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM, nimwambie hiyo sio sababu.
Ndio. Atafute sababu nyingine.
Hapo alikuwa anatusimulia mkasa, alikuwa anatusimulia hadithi nzuri.
Kwani ni nzuri kwamba
Hadithi yake hiyo nzuri, ila sio sababu hiyo. Hiyo atafute sababu.
atafute sababu.
Yani aseme.
Bado hajasema hapo.
Bado hajasema na atasema akibanwa vizuri.